Ino ikyanda tumuma tu a ikimba Yesu abuchichei abe changi. Yesu abweleleye. Yesu abotelwe abe changi. Amen. Nongi nokimba lwimbo lwa 262. Nana kimba yane muchidi chose chicho. Bakengela ba mwikulu bamukembela bechu nibo abechangibwe nalembe abemisi nibo wake mwana bujwa atotonya na byasona nenu muso akilwe toso akilwe amo nenu muso akilwe toso akilwe amo. Ewi mwana wa abecha alena ale ose abuchirwe na msea olangeshe lukundo aumine owikolo otwa obalanga msenge mmonya atochwela tole ochimina nenu muso akelwe toso akelwe amo. Kube olege tochoba ole eto alembe wawachiche uchwamese nibo uchotuwila watulushisha bolamu to wache to onyemye twasoakelwa nobe utoa wetumonya nenu muso akelwe tosoa kelwe amo. Amen. Tokubuliche tosalango. Tunafungua Biblia zetu katika kitabu cha Isaya. Isaya ni mahali tuliposomewa. Kitabu cha Isaya sura ya 9 na versi ya 6. Isaya 9 versi ya 9 tunafika kwenye versi ya 7. Tunafungua Biblia zetu tunasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9 versi ya 6 hadi 9. Ninasoma kwa jina la Yesu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake ya amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi Ndiyo utakaotenda hayo. Ninakushukuru Mungu Baba, muumba mkamilifu, mwamba uliopasuka na mwanadamu akapata wokovu. Ninakushukuru kwa kunipatia muda mzuri kama huu wa kusimama mbele ya wana wako, watoto wako ambao umewanunua kwa damu yako yenye thamani kuu. Cha kwanza ninaomba upate kunitumikisha kama vile chombo chako, nilitoe kadiri na jinsi unavyoliandaa. Ninakwenda kufunga makusudi ya nguvu za giza sipate na nafasi hapa kwa jina la Yesu. Neno hili lipate kuwa chakula, kipate kutujaza katika roho zetu, ili kitusaidie katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Nimetoka kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9:6 hadi 7. Tuchunguzavyo neno mfalme wa amani, tunakuta maneno mawili. Tunakuta neno la kwanza mfalme, tunakuta neno la pili amani. Na yote hayo maneno mawili yana tofautiana kwa maana yake. Tunakuta neno mfalme ina maana yake na neno amani ina maana yake, na zinatofautiana kama vile tunavyosema kwa definition. Sijui definition mtasikia nini nyinyi wa ainisho. Asante sana mzee. Basi tunakuta neno mfalme lina maana yake isemavyo hivi: mfalme ni mtu anayeketi kwenye kiti, lakini hujua ya kwamba kuna mfalme mwingine, kuna wafalme wengine ambao wako hapo juu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wafalme, tunakuta wafalme ni watu ambao wanachunga watu, wanachunga udongo, wanachunga vitu, wanachunga kila kitu ambacho kinapatikana katika ufalme wake, katika eneo lake. Na katika eneo hilo na mambo kama hayo utakutana ni pale anaweka macho. Nitakwenda kuwapatia kwanza mfano wa nchi hii ya Marekani ambayo tunamoishi hapa. Nchi ya Marekani kama hii ina mfalme ule tunayemuita rais. Yule rais pamoja na bodi yake yote, macho iko kwenye watu, macho iko kwenye vitu, macho iko kwenye udongo, macho iko kwenye kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanalinda kila kitu. Na kwenda kuambia kwamba mfalme analinda vitu, analinda na watu. Na watu kama hao wanasimamia na udongo ambao wanaoketi kwenye hau udongo tunaoukanyaga, wanaudhibiti. Hawataki mtu fulani aje pembeni ili apate kuchukua hata kidogo, kwa njia tofauti ama kwa njia ambayo haiendani na mahusiano yao. Na tunakuta tena mfalme, kuna mfalme ambaye anataka kutawala. Kuna wafalme wengine ambao akitaka kutawala anakuja kwa njia tofauti na mawazo ya wenzake. Huyo mfalme anakwenda kuandaa vikundi huko, anashawishi watu wa vijana, wasichana, na huko anapokwenda kuwashawishi wanakuja na vita kwa kutaka kumpindua yule ambaye ameketi kwenye kiti chake, ambaye tumeanza wa kwanza pale mfalme, wanataka kumpindua. Na kwa mfano rahisi, tunakwenda kuchunguza mambo yetu ya Kongo ama siasa yetu ya kwetu Kongo, utakutana kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinashikilia silaha kwa kutaka kwenda kumpindua rais ambaye anayeketi pale. Na utawala huo ni utawala wa kinguvu. Utawala huo huja utawala wa kimabavu. Utawala huo huja kwa kugandamiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hao wote ni wafalme, wanatawala nchi, na wengine wanatawala kimabavu, tunawaita ni wafalme. Lakini sisi hatuendi kwenye ufalme huo.
Ndakwenda kuambia kwanza neno letu la pili ambalo tulifanya utofauti kati ya mfalme na amani. Tunakuta amani kwanza ni majina ambayo tunaita watu wetu, watoto wetu, wa vijana na kadhalika. Lakini hapa amani, napenda kukuambia ya kwamba amani ni ukimya. Bwana Yesu atusaidie sana. Amani ni ukimya. Mahali palipo na amani pana ukimya. Mahali palipo na amani hakuna fujo. Mahali palipo na amani hakuna vurugu yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na sababu ya kutokuwa na fujo na vurugu ni sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia hivi: mahali palipo na amani na ninyi mufikapo hapo mupaache baraka na nini na amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizo ni tofauti mbili kati ya haya mambo ambayo nimekwenda kutofautisha hapa. Tunakuta kwa sasa mahali tunapoishi tunasema ya kwamba kuna amani. Hapa Marekani tunasema ya kwamba kuna amani. Kwenye hii state ya Arizona ambapo tunaishi tunasema ni amani, lakini nataka nikuambie hivi, amani hiyo siyo amani halisi, kwa sababu ni amani ya shida. Hapa chini ya jua hakuna neno amani, kuna shida, shida, shida. Kama vile kwa mfano, kuna shida ya magonjwa, kuna shida za vifo, kuna shida za njaa, kuna shida kadhalika. Tunaweza kuzihesabu hadi usiku, tunaweza ukatuingilie hapa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni chini ya jua. Tumejifunza mfalme wa amani. Kila taifa iliyo chini ya utawala wa shetani, tunasema hapo hakuna nini? Hakuna neno amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa kupata amani hiyo lazima tuende wapi? Lazima tumlilie Mungu, lazima tutubu dhambi zetu na kumlilia Mungu. Hapo tunaweza kupata amani. Lakini nataka ujue ya kwamba amani hapa duniani hakuna. Hapa duniani hakuna nini? Hakuna amani. Biblia inatuambia neno gani kuhusu haya? Biblia inataka kutuambia kwamba mahali tunapotoka kusoma, tumesoma ya kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake la kwanza Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikuambie ya kwamba siku ya leo tutajifunza neno mfalme wa amani. Kati ya male majina mane ambayo Nabii Isaya alimuita Yesu Kristo, ni neno moja ambalo tutakwenda kujifunza hapa, mfalme wa amani. Tukichunguza kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwanza kulitabiriwa na manabii. Manabii walitabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Maana Yesu alipozaliwa neno la Mungu linatuambia nini? Ama hapa tunasema neno gani? Tunasema ya kwamba Yesu alipozaliwa, tulisema ya kwamba mfalme, Biblia inatuambia ya kwamba msamani, mfalme wa amani ametujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme wa amani ametujia. Na mahali mfalme wa amani anakuja, mahali hapo huwa kunakuwa nini? Amani. Na amani inapokuwa mahali hapo, watu wote huwa na amani tu, wanaishi vizuri, hakuna magomvi, hakuna neno fulani, hakuna lile na lile, wanaishi tu ni kwa amani. Kwa sababu gani? Mfalme wa amani ametujia. Naye ni nani? Naye ni Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 28:19, soma Luka 2:11, itakuambia ya kwamba mfalme wa amani amekuja. Mamajusi walikuja mashariki wakifuata nyota kubwa, Iliyokuwa iking'aa kabisa, ilikuwa na mwangaza mkubwa. Walikuja wakifuata hiyo nyota. Walipofika pale Bethlehemu, nyota ikawapotea. Wakaulizana, tufanye nini? Twende wapi? Basi twende. Wakapata jibu ya kwamba twende tukamuone mfalme Herode. Na walipofika nyumbani kwa Herode walikaribishwa, wakauliza ya kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwani tumeona nyota yake mashariki, nasi tunakuja kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa amani? Kwani tumeona nyota yake mashariki, nasi tunakuja kumsujudia. Neno lililompata mfalme Herode pale lilikuwa neno gani? Herode alifadhaika sana, ndani mwake alifadhaika na kusema, mfalme, alafu mimi ni nani? Na kiburi, mfalme, mimi ni nani? Herode alikuwa mtawala katika siku zile, na aliposikia mfalme Yesu Kristo anazaliwa alifadhaika, lakini hakujua ya kwamba huyu mfalme anayekuja ni mfalme wa aina gani. Huyu mfalme anayetujia anakuja kwa ajili ya nani na nani, ama anakuja kwa ajili ya nini? Kwa sababu ni mtu aliyeishi hivyo, hajui neno la Mungu, hakutaka kujua haya. Japokuwa alienda anafanya mbinu mbaya zake huko, lakini haikumfurahisha Mungu, haikumpendeza Mungu, haikuwapendeza watu, kwa sababu shetani alimuingia na kufanya mambo yasiyostahili. Napenda kukuambia ya kwamba ufalme wa Yesu Kristo ulianza tangu zamani. Ulianza tangu zamani kipindi alipozaliwa Yesu, na ufalme wake ukaanza hapo hapo. Na baada ya ufalme wake kuanza hapo hapo ukaendelea na hadi sasa. Ufalme wa Yesu Kristo ungaliki hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado tungali na muda wa kumwabudu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi tunapokuwa na muda wa kumwabudu Yesu Kristo, kumpatia sifa zake, hapo tuna amani ya Yesu Kristo, kwa sababu bado tuna yule muda. Lakini kipindi hicho kikitupita basi, ufalme wa Yesu Kristo ulianza tangu kuzaliwa kwake, na ufalme huo unaendelea hadi sasa. Na ndiyo maana tungali tunasema ufalme huo upo. Upo wapi? Upo hapa duniani, kwa sababu tungali na huu muda wa kumwabudu Yesu Kristo. Tukisoma kitabu cha Marko 16 na verse ya 17 hadi 18, aliye tayari atusomee mahali hapa kwanza. Inakwenda kutuambia namna gani hapo? Inakwenda kutuambia ya kwamba Marko 16 ni sura ambayo iko mwisho kabisa. Sura ya Marko 16 verse ya 17 hadi 18. Aliye tayari anakwenda kutusomea mahali hapa. Marko, na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio kwa jina langu.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya,
Bwana Yesu asifiwe sana. Unamaliza?
watashika nyoka,
Watashika nyoka
hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
kibaya.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Watapata afya. Bwana Yesu atusaidie sana.
19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunatoka kusoma kitabu cha Marko 16, 17 hadi 18. Inatuambia na ishara hizo zitafuatana na wao. Wao ni wanani? Wale wanaomwamini Yesu Kristo, waliopokea hiyo amani ya Yesu Kristo, wanaoishi katika hiyo amani ya Yesu Kristo, ni hao wataambatana na hizo ishara. Watashika nyoka haitawazuru, watakula kitu kibaya hakitawazuru.
Watawawekea wagonjwa mikono, watapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachosababisha sisi tunakuwa na ile maani kwa ajili ya kuwaombea wagonjwa ni kwa sababu hatumwamini Yesu Kristo ilivyo. Unakwenda kumwombea mgonjwa, kuna mambo mengine haujamwamini Yesu Kristo, ile amani haiko ndani mwako, inatoka. Lakini kipindi utakuwa sambamba na Yesu Kristo, utaweka mikono na mapepo yatatoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna kitu kitakacho kukuzuru, hakuna chochote kile kitakwenda kukuzuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu ishara ya Yesu Kristo inaambatana pamoja na wewe. Tunakwenda kusema ya kwamba hayo yote mambo tunayakusanyisha mahali pamoja, hiyo ni ahadi ya Yesu Kristo, hizo ni nguvu za Yesu Kristo, hayo ni maombi ya Yesu Kristo anayotupatia sisi ili tupate kuishi katika hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda wewe ungaliki na maani mashaka, labda wewe ungaliki na mashaka na amani hii, ingekuwa heri utafute ufalme wa Yesu Kristo na amani yake, na wewe utaambatana na ishara hizi, na wewe utafanya mambo makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amani ni sehemu ambayo hakuna matatizo yoyote, ni vile tulitoka kusema hapa. Lakini sisi wanadamu tunatafuta amani ambayo ina matatizo, pale pa kutafuta amani yenye haina matatizo, tunakwenda kutafuta amani yenye ina matatizo. Baka ngapi moto? Asante. Amani ni sehemu ambayo ni pale tulitoka kusema, ni sehemu ambapo hakuna fujo yoyote ama vurugu yoyote ama upinganizi wowote. Mahali amani ya Yesu Kristo ilipo, watu wote huwa wana furaha, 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 furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu akikosa hiki, huyu anamupatia mwingine. Tunalala na njaa indabiliwa bibi awe changi. Tunakumbuka lile ambalo Yohana Mbatizaji alipokuja jangwani akihubiri katika nyika jangwani, anawaambia watu mtubu. Kulikuja vikundi vikundi pale, na sisi tufanye nini? Aliwaambia namna gani? Enyi kizao cha nyoka, ni nani aliyewaamuru haya? Baadaye hapa chini anasema namna gani? Aliye na kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na aliye na chakula afanye vivyo hivyo. Ni mahali ambapo amani ipo, watu wote huwa wana furaha, hakuna vurugu, hakuna mtengano, hakuna rukambo, hakuna masaala, hakuna kile, hakuna ile tunaita mabanga na malwali, hakuna. Ni sehemu ambayo ina amani kweli kweli, na sehemu hiyo watu wanasema ya kwamba hapa tuna amani ya Yesu Kristo. Wana wa amani walidumu katika amani ile ile, lakini wana wasio na amani hawakudumu katika amani ile ile, walidumu katika mambo yao ya vurugu, na wakaendelea na mambo yao ya vurugu ambayo haikumpendeza nani? Hakumpendeza Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini napenda kuambia kanisa siku ya leo, napenda kuambia hivi, na sio ninyi tu, na mimi pia niko miongoni mwenu, sisi wote. Napenda kusema ya kwamba tutafute amani ya Yesu Kristo ili kesho Yesu Kristo azaliwe ndani mwetu, na akizaliwa ndani mwetu tutakuwa na amani kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tusiikalie kutafuta amani ya vurugu, tusiikalie kutafuta amani isiyo na maana. Tusikalie kutafuta amani ambayo isiyo amani. Tutafute amani. Na ndiyo maana Nabii Isaya hapa alimuita Yesu Kristo ya kwamba yeye ni mfalme wa amani. Alikwenda kumalizia na mfalme wa amani. Lakini kipindi tunaposoma mambo haya tuna tumuhuye muisoma na muitenda namanguma tuli muhuya twacheleliyo na abe chatu ibulili lombaka Isaya salanga nini? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amushiita uhuru. Tumepewa mtoto, hapana mwanaume, mwanamume. Hivi mutenda shughuli nje abe changi wema. Mtoto mwanamume na utawala wake utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri, Msunguji wetangaje ayotula na mfalme wa amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijue kama unanipata kwa haya mambo na sijue kama tuko pamoja, lakini napenda kusisitiza kuhusu neno amani. Aliye tayari soma kitabu cha Yohana 14 na 27. Yohana Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Amani.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. 28.
28.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndiyo. Kwa maana Simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu, kipindi hiki Yesu Kristo alikuwa na wamitume wake, akiagana pamoja na wamitume wale 12 ambao waliokuwa pamoja, lakini hapa yule mmoja hakukuwa amo tena, ambaye mnamjua jina lake, sitalitaja. Hakukuwa pamoja na wao, lakini hawa wengine walikuwa sambamba na Yesu Kristo. Na kipindi walipokuwa sambamba, ni hapa tunatoka kusoma ya kwamba mahali msomi wetu ametoka kusema, alitaka kuambia ya kwamba na waachia amani hii, na amani hii ambayo ninayokwenda kuwaachia sio amani ya vurugu, lakini nakwenda kwa Baba kuwaandalia mahali, ili mahali nilipo nanyi uwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliwaachia amani ya kudumu, na kipindi walipokuwa na ile amani, wakakaa pale wakiimba, wakiomba, wakizungumza mambo ya Mungu, na ni siku ile kanisa lilianza. Bwana Yesu atusaidie sana. Walijazwa nguvu. Kwa sababu gani? Walikuwa pamoja. Kwa sababu gani? Walikuwa na amani. Kwa sababu gani? Walidumu katika kuomba, wakajazwa nguvu na wakalijenga kanisa la Bwana. Na ndiyo maana tunajivuna hadi sasa, na ndiyo maana tungali tunasema ya kwamba ni wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu ya ile amani ambayo tumeachiwa. Nabii Isaya alisema ya kwamba yeye ni mfalme wa amani, na utawala wake hauna vurugu, hauna fujo, hauna upinzani, hauna magomvi, hauna vita, ni amani ya kudumu. Lakini ndugu yangu, Mkristo mwenzangu, rafiki, baba, mama, kijana mwenzangu, mabinti wetu, rika zote za ulimwengu, napenda kuwaambia ya kwamba tutafute amani ndani ya Yesu Kristo. Tutafute amani ya Yesu Kristo, kwa sababu amani hii ndiyo itakayotufikisha mbinguni. Kipindi tuna hii amani, hatutakuwa na vurugu, hatutakuwa na magomvi, hatutakuwa na upinzani, hatutakuwa na lile lile, tutakuwa na amani.
Na ni amani ya Yesu Kristo, na ni ile nakwenda kukualika kijana mwenzangu, tafuta amani wewe na mwenzako. Mwimbaji mwenzangu, tafuta amani wewe na mwenzako. Mchungaji mwenzangu, tafuta amani wewe na mwenzako. Mkristo mwenzangu, tafuta amani wewe na mwenzako. Kanisa nzima tutafute amani ya Yesu Kristo ili tupate kudumu katika hiyo amani, ili tupate kungojea Yesu Kristo siku atakapokuja, na mahali atakapo, na siku atakapokuja kutakuwa shangwe, kwa sababu ametuachia amani, na amani hiyo tumeichunga, na anakuja kulichukua kanisa lake, na sisi tunaenda sote kwa amani na kuimba ule wimbo wa mwana kondoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakuwa ole kwako wewe Mkristo mwenzangu, ambaye siku hiyo utakosa kuingia pamoja na wenzako, utakosa kushiriki pamoja na wenzako, utakosa kutumia pamoja na wenzako, na ule wimbo utakuwa wimbo mzuri, na kipindi kile utakosa kuimba wimbo ule. Sasa swali ni kwako, kipindi utakosa kuimba ule wimbo na wenzako wanauimba na furaha, wewe utakuwa mahali gani? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Jiulize. Na kwa sababu gani nikose hiyo amani? Ni swali kwako na kwangu. Jiulize, kwa nini nikose hiyo amani? Kanisa nzima, ndugu zangu, napenda kuwaambia mambo kama haya kwa siku ya leo. Ni jioni nzuri ambayo tumepewa hewa nzuri, lakini jua ya kwamba tutafute amani ya Yesu Kristo bado ungaliki mzima. Nitafute amani ya Yesu Kristo bado ningali mzima. Utafute amani ya Yesu Kristo bado ungali mzima. Tazama jinsi shetani anatuwinda-winda, analeta mambo mengi mengi, anatafuta lile ziwa la moto ambalo Yesu Kristo anamuwekea sisi twende mule. Lakini kipindi tutapata hii amani na tutakuwa na hii amani, hatutakwenda naye. Tutafute amani ya Yesu Kristo ili siku moja twende kuimba ule wimbo wa mwana kondoo. Na Bwana Yesu atusaidie kwa hayo. Amen.
Ule mtunga walembe ule ulamu ungeleji unawasa alehule inose Yesu Yesu ulemonya lola bitole anga wahelela banke ule otika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mazito iki tuli nale mno bilume iki tuli nale mno machi iki bibyo ibi na wala ubule pesa churu mupata shasababisha ushaba nale maombe muri mosora masababisha ubosaba nale mno machi alende ale muri Yesu ale hano angano ashiriki pia alende ale hano hata mwanamona vitu vya mulumanga sheke chingi cha franga chirimanga wana osalende nyumba shike wana osalende tu iya kumono kinga mutimba ni roho ndio maana mwimbaji anasema kwamba ole mtunga wale. Hakuna utajiri kupita kuwa na amani katika nyumba. Hakuna utajiri, hakuna furaha ambayo itakuwa wakati mko mkanisa moja na magomvi na kujipandisha. Hakuna baraka, hakuna baraka. Baraka nyingi katika nyumba, baraka nyingi katika shirika fulani, katika apartment ambapo mnakuwa na wenzako, hakuna amani. Bwana atuhurumie sana. Sio nale na amani huyu mtoto. Pesa zote ambazo unaweza kuweka. Mbona amani wa mama? Zile seke zako unaona unapatia ile papa zile sheke.
Hana amani na wewe uko chini wakati unapopata pesa zako hapo baba yako hajui zinaenda wapi. Unapopata pesa zako bwana yako hajui zinaenda wapi. Unapopata pesa shekeli yako bwana bibi yako hajui zinaenda wapi, zinaenda wapi, hajui. Hakuna amani. Sina amani na huyu mwanaume, sina amani na huyu mama. Chilindwa juu ya pesa zake ambazo anazozipata, hakuna amani. Najua hauna amani. Baba mwenye kuwa hapa hauna amani na huyu mke wako huyu, na huyu kijana huyu, hauna amani. Amani iko katika Yesu. Tutakwenda kuomba, tutakuwa kuombea hapa ili leo huyu mfalme wa amani huyu ambaye aliyesema mtoto amezaliwa kwa ajili ya nani? Ana kitu ambacho atakuja kufanya huyu agoto mpaka leo nachohitaji mwami wayo wake mwami buli kuita bantu basile nalende ibanale n'abantu bajuru tabale nale chile nale none mwambaka ukijana au sisi nale alende ali muri Yesu. Huyu mama anatoka wapi? Huyu hana amani, anasikia mtoto wake kwamba na pombe na kuoa amkono mama asili hapa hana amani, analipa vyoo, hana amani, anasikia habari za mtoto, anasikia habari za watoto, ako katika mambo ya dunia, kuona wake pombe, hana amani. Mama hauna amani, amani. Na wengine hamna amani ya watoto, watoto wetu hao. Tutaomba Mungu atatusaidia. Butunga wewe ulitunga lakini wasale mama. Ni mtu kufanya simanga. Ni mbeta Mungu kila umra obe machi na bana. Ili sage sage nyumba. Tabula lembe. Tabula lembe. Alembe ali muri Yesu ni nusu kwa. Bwana Yesu aturumie. Alembe ali hadi nusu angana free. Iko tabiri. Alembe afri alha. Tutakwenda kumwalika tu Yesu. Utaenda kuambia baba yako, sema baba, nilikuwa nazaa alembe. Ili mshahara utakuwa unapatia nani? Unapatia kama baba yako mshahara wako unatumika kama hayaweza tumika wewe. Ungali hapo na nini? Wewe ambao unapata kutumika au faranga zako kama zinaenda wapi? Kama simu yako inataka wapi? Baba yako hana amani na wewe. Ni mwana, ni mwana, ni mwana sasa. Pana watu wanasema nini? Usalebe. Tupo kuna moja ya kukosa amani. Jamaa nyingi sana zinakosa amani. Kanisa nyingi zinakosa amani. Neno lake, neno lake, acho watu watu na mema. Hakuna amani. Wanacheka, wanakula sahani moja, wanaimba pamoja. Washiku imana mana mpaka ujo ijo wa maike. Mpaka ujo wa malaika. Hakuna amani. Kutetana, kutetana, kutetana. Kwa nini kutetana? Ule mtunga walembe, ule mulamu, ongebeni unabasha, alehuwe inose. Ushikala unu mango nale, lakini tole nale iyanja mobe mbana na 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 maji. Tuomba. Leo omba kabisa kaenda hivyo. Mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Tufanye tukwaye. Mnakosa amani ndio anakuja. Na ndio maana alitufundisha, alisimamia kwa jina la mwisho mfalme wa ambaye aliona watu wanakosa amani. Labda vile vile osale. Kila mtu osale. Kwanza kanisa lote la hata ile na osale. Na osale, hata ile na osale. Kanisa lote ni mtungi kuja hapa na tunaomba Mungu. Basi sababu sijui yule ambaye atakuja kusema nini, amani ni kwa mimi. Shami. Anamna niki anamna. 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 Mbona sasa Marekani waseke baba na Marekani yokwe. Tafute sababu. Na wala sio oro ho ho mana ho ho isina ya am diri sina ya me.
Changia masala
Isina ya yo na isina ya yo na tana tuchoge bado wana ina bado wana ina bado wana isi mpaka baba mtenda sina uno mwana uno mwana uno mwana osale mtunga wale wa mfalme wa amani mbakabona mbangase mkanisa tamulaye mkanisa mubale ko mwangali yote tena akaitupia ngoma yako Kuna lina ni baba. Tabinale. Unahipita ngako kamera. Kusema mara ile ili kamera yake ya dolari kanali. Tabinale di kamera ikambana. Besok kita ada tu betul. Tak usah ni ikambana. Ini wiki, kanisa yakati bukan. Tabinale. Oh, sasa karibu mchungaji. Bunte tu wanafiki. Itu wanafiki. Satu wale. Ashibona mpaka, ashibona mpaka, ashibona mpaka. Habari satu kwa kile maka. Banga bale nale. Mtu anasema naomba iliyo sina lembe. Naanguka kirohoroni kwa hapa sina amani. Sina amani. Hakuna amani. Tulimuchimbelela na manga. Tulimuchimbelela na manga. Asa shughuli kanisa. Apa tu aule barabara wale. Utukuja kile mkapa yuli ake. Taulale. Unautana na bana. Allah berkuasa. Ole mtunga wale tunataka kuomba. Msipokuja basi naomba. Nikisha kuomba na mwalika mtumishi wa Mungu, mumbeo anafua kanisa yetu yako. Lakini usisikie kwamba una amani. Uwakie pale, uhakikishe kuna amani. Lakini kama hauna amani, Roho wa Mungu anatoka California, wende ombea watu wa Mungu amani ambao hawana amani. Mkanisa. Tena mkanisa lenu hamuna amani. Hamuna amani. Sio mimi niandika. Kwa ajili yetu mfalme wa amani ako hapa leo. Hapa. Hatuwezi kumuona kwa macho ya binadamu, lakini mfalme wa amani ambaye alizaliwa kwa ajili yetu yuko hapa. Utapata amani free. Hautalipa. Hautalipa. Karibu. Karibu tuombe, tutakuomba. Karibu tutakuomba. Mfalme wa amani ako hapa anakuita. Sio mchungaji mwenyewe. Unapokosa toka California, sio mimi. Mimi napewa tu nisimame ni chuma yenu hii. Basi. Basi. Tunataka kuomba. Tatuni nale. Mtu anatoa mwanao. Ole mtunga walembe ule ulamu ungebe ni unawasha haleluya inose Yesu Yesu ole monya lola vinile anga waelela bange ole unjika. Wachungaji shimoni, tunaomba Mungu na kila mmoja anakwenda kujiombea mwenyewe mahali ulipo. Kama shetani anakufunga lakini hauna amani, hey, tia Mungu akupatie amani. Mwaji kama tapata na amani mnavijika mafurani wa bwana yenu na bibi yenu, hapo Mungu anaangalia tu. Ha? Sauti inatoka California naona kwamba hamna amani, mnavijika mapesa nini, abiende nyumba, abiende, abiende. Katika kanisa abiende, abiende, abiende. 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 Tunaomba Mungu.
Shile na engenu.
Amen. Mtu mmoja aliyetambua mbele ya Mungu, Mungu alifurahi sana. Umoja mmoja tu. Karibu tu ni mwanaombe, karibu tu ni, karibu tu ni. Hatu nao washikala hao wiyungo wiyushanje oteteli bona tuna mfalme wa wale ata mweli elasa kisema ko usalunge wanene mfungisa pesa nao wale maji mfungisa pesa kwa nao ola paposa toka California tena ni mtume nale pesa cha tuma tukurai nale pesa cha tuma tukurai nale vitume mafikra ya kanisa kwa kutoka tukurai nale ili mwisho konde masale mlinale tamuri musara hayo kwa kusema lakini Mungu nale mtoto amezaliwa mfalme wa amani bila lembe taole masheke mafranga chamanga miumba bila lembe zero.
Yakosha kuliko na mashete mabo mu irobo mpaka shete ili bilake umwezi, lakini tole na lendera na bana tole lendera wala nachi tole lendera wendome ore mo ote mama uke tata do o Afrika wasale anga waelela bantu ole ojeko.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amani ya Yesu inatokana na sisi kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu katika kumwamini Yesu Kristo ndiyo tunda la Roho linatokea likazaliwa ndani yako.
Asante Yesu, asante Kristo, asante Mwamba wetu, asante Baba.
Dawa zinatokea Yesu Kristo tu. Basi
Upewe sifa na shukrani za ulimwengu mtakatifu,
Mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, tumesema
wewe ambaye unachunguza mioyo yetu Yesu, tuko mbele zako, ambao tunakosa amani katika nyumba zetu, katika kanisa, katika shirika, katika kila kitu hakuna amani.
jioni ya leo kwa ajili ya kukumbuka Yesu Kristo jinsi ulivyozaliwa
Mfalme wa amani, njoo utawale maisha yetu.
Kwa hiyo ndugu yetu ambaye amesimama mbele zako
Tunaalika kwamba umezaliwa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mfalme wa amani.
yake,
Hatuna amani Yesu, tia roho zetu tuwe na amani.
acha Roho Mtakatifu aleta amani katika maisha yako.
Asante Yesu Kristo, asante Yesu.
Na amini ya kwamba wewe ndiye Bwana wa amani, na amani hii imsaidie katika maisha yako.
Tunaomba utakwenda kutusaidia maisha yetu. Asante Yesu,
Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumpa mwanadamu mwingine amani,
asante Yesu, amani katika kila.
na hii amani hatuwezi kuyapata kwa nguvu ya kibinadamu, kwa sababu ni zawadi kutoka juu, ni zawadi kutoka kwako.
Asante Kristo, asante Mwamba wetu. Njoo kwetu Yesu, zungumza na wana wako ambao wote ni mahali Yesu hawakufika mahali hapa, lakini wanajisikia hawana amani.
Sisi tunahitaji hii zawadi ambaye Roho Mtakatifu Kwa hiyo Mungu, asante kwa sababu tuliza mioyo ya watu wako, na Roho Mtakatifu akazalisha mbegu ya haki katika maisha yetu.
Hawana amani Yesu, tujaze amani yako Yesu. Asante Baba, asante Baba wetu, asante Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Mfalme ushafunga wote na funga.
Tunasema asante kwa sababu umetusaidia kipindi hichi Mungu, tukiwa pamoja na wewe.
Asante, asante Yesu.
Utukufu tunarudisha kwako,
Tunasimama katika Mungu yetu yake,
na ibada la kesho pia tunalikabidhi mikononi mwako, ili mwenyewe Mungu aonekane katika maisha ya watu wako.
tunasimama, tunasimama
Endelea kututangulia mahali popote tutakapoenda. Mungu, kuna walio na mahitaji mbalimbali,
wote pamoja nasi, utulinde Yesu,
tunawakabidhi mikononi mwako, ili mwenyewe Yesu Kristo, wewe Bwana wa amani, kutana na mahitaji ya watu wako.
wachungaji wako.
Basi amani yako na sifa zako na upendo wako uende kulala na watu wako jioni ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Asante Kristo, asante Yesu, asante Baba, mfalme Amen.